Bali huwapa neema wanyenyekevu. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atakimbia. Mkaribieni Mungu naye atakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Bwana asifiwe. Kumbe kanisani kuna watu wanakuja na nia mbili. Bwana asifiwe. Sasa Yesu anasema kwamba tumpinge shetani. Tumpinge shetani naye atatukimbia. Amina. Tumkaribie Mungu naye atukaribie.
Amina.
Hebu tamani mchana wa leo kumkaribia Mungu. Bwana asifiwe. Umekuja kwa mazoea siku nyingi sana kanisani, umekuwa unakuja ibada kila siku, ibada Jumapili unakuwepo, ndio tunajua. Lakini katikati ya wiki pia unakuwepo, ndio. Lakini kipengele cha kumpinga shetani bado kinaambatana na wewe. Mchana wa leo tamani kumpinga shetani ili Mungu akaribie. Bwana asifiwe.
Amina.
Ni muda ambao usipoteze, usije kanisani kwa kupoteza muda. Amina. Usije kanisani kwa mazoea. Usije kanisani kwa sababu ulibatizwa. Njoo kanisani kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Alafu mpe nafasi Yesu ashughulike na wewe. Kipengele cha kubeba huzuni, mashaka sio cha kwako wewe. Kipengele cha kubeba mahitaji yaliyopita sio cha kwako wewe. Yesu alibeba kila kitu.
Amen.
Yesu alichukua kila kitu.
Amina.
Haijalishi mangapi amekusema. Haijalishi mangapi moyo wako umechoka. Mtumishi wa Mungu aliyepita alisema kwamba Ayubu alipitia mengi. Sawa. Lakini leo mchana wa leo nakwambia kwamba japo napitia mengi, hebu mwadhimishe Mungu. Penda sana kukaa karibu na Mungu. Amen.
Amina.
Lakini kipengele ameweka pale nini? Sifa. Mtiini Mungu. Cha kwanza kumbe ni utii. Kunyenyekea, kushuka mbele za Mungu ili Mungu akufanye au karibu yako. Bwana asifiwe.
Amina.
Huwezi kumkaribia Mungu na kati haujamtii. Huwezi kumkaribia Mungu na kati haujanyenyekea kwake. Huwezi kuwa mnyenyekevu, huwezi shetani akapita mbali nawe na wakati hujamnyenyekea Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtiini Mungu naye atakaribia. Mpingeni shetani naye atakimbia. Bwana asifiwe. Kumbe ni kanuni ya kimungu. Kuimba sana, kufanya vitu vyote si kitu kwa Mungu. Amina. Je, nafasi yako kumtii Mungu iko nafasi, unaipa kipaumbele gani? Bwana asifiwe. Hebu jitahidi sana hapo kwa kanisani uwe mtu tofauti. Amina. Wewe yani usio mpaka usijulishe watu jinsi ulivyo, yani mpaka kuzoea jinsi ulivyo wewe. Waambie mimi kitu cha tofauti ndani yangu. Na kitambulika kwa watu. Bwana asifiwe. Yaani aliyekuzoea mwaka juzi, mwaka jana, leo hii akuone tofauti. Na kuona kwako tofauti lazima umpinge shetani akae pembeni. Jana majira saa 10 nilikuwa kwenye maombi na naimba wimbo ndani ya maombi. Bwana asifiwe. Nikakutana na mtu mmoja, ni kijana, ni shoga yule kijana. Bwana asifiwe. Nikamwambia, alikuwa anaongea kwenye simu sauti ya kike. Anajipamba sana kwa mtu. Nikamwambia samahani, naomba niongee nawe dakika mbili. Bwana asifiwe.
Amen.
Yule mtu nimkazia macho sana, nikamwambia wewe sikiliza nikwambie. Tangu uzaliwe mpaka sasa hivi umeona ajali ngapi? Nyingi. Tangu uzaliwe mpaka sasa hivi ndugu zako hapo? Hapana, hapo. Baba yako na mama yako hapo? Ndio, mmoja ndio yupo, mwingine hayupo. Yaani babu yako washakufa wote. Je, wewe leo hii unaenda wapi? Hebu pumzi yako unalipia? Hapana, sipi. Naomba usikilize kwa dakika chache tu niongee na wewe. Nikamkaribia nikamwambia hivi. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Paulo. Siku moja alipelekwa gerezani. Alipopelekwa gerezani kule akasifu na kuabudu. Milango ya gereza ikaachia, akawa huru. Wewe kuna kifungo kimekufunga, mimi sijui unapitia nini. Na sijui kwa nini Mungu ametuma kwako leo. Nimekupita miaka mingi sana kupita, kisi yako kuambia kitu kama hiki. Hebu sikia sauti ya Mungu inakwambia nini leo. Nikamwambia hivi, leo ukifa unaenda wapi? Unakumbuka hizo picha za Sodoma na Gomora ilivyokuwa? Wanaume walijigeuza kama wanawake. Bwana asifiwe. Ilibidi tu niende moja kwa moja kwa pointi moja moja. Amen. Maana nimesikia naongea. Mtu mwingine anakuoni, lakini Mungu anaona. Bwana asifiwe. Kuna siku vitawekwa wazi. Nikamwambia yule kijana, tubu. Masaa haya ni machache sana kwako. Huwezi kujua dakika mbili zilizoko mbele yako ni nini. Bwana asifiwe. Nikamwambia hivi, wewe leo kuna mimi nikwambia kitu kama hiki? Hapana. Kwa nini sijawahi kukwambia? Leo ndio kusudi la Mungu kwako nataka timie. Bwana asifiwe. Yule kijana alitetemeka. Amen. Nikamwambia fanya shauri, acha kutetemeka, acha kuwaza, fanya shauri tu moja kwamba umkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wako. Yule kijana sema, mtumishi, samahani, naomba kwanza niende, ila nichukue namba yangu. Una saa ngapi? Nikamwelekeza. Mpaka leo nilikuwa nampigia simu asubuhi, nimemwandikia message nikamwambia hivi, leo kifo utaenda wapi? Sauti ya Mungu siipingi. Bwana asifiwe. Nataka niseme hili kwako kwamba ambayo uko hapa. Kipengele cha kupiga shetani wanaokuja kanisani kidogo sana. Waliopo kanisani wengi unakuta hawazini, hawaibi, hawasengenyi, lakini kumtii Mungu inakuwa kidogo. Bwana asifiwe.
Vitu vidogo vidogo vya kutii Mungu vinakuwa yani unachukulia kawaida. Basi. Amen. Hebu jitahidi sana kumtii Mungu. Amen. Yesu anajua unavyopitia. Kuna vitu tunajichelewesha watakatifu, kumbe tunatakiwa tufike tu kwa wakati, kwa sababu ya mizigo mizigo mbalimbali. Nataka Mungu aviweke pembeni ili ajitukuze kwetu, aachilie vitu kwetu, aachilie nguvu yake, aachilie msaada wake. Wewe ndio unajichelewesha. Ni wakati wa Mungu kutukuza kwako. Basi habari ya kusema kwamba nitafanya kesho, achana nayo. Leo yako ndo yako wewe, ya kesho huyajui. Hata dakika mbili zilizoko mbele, dakika 2 zilizoko mbele hauzijui zina nini. Bwana asifiwe. Tulikuwa na watumishi wengi wenye sifa mbalimbali, akiwemo Kamonongo Askofu wetu. Amina. Alifanya vitu vingi sana, aliimba sana, alihubiri sana. Amina. Lakini hayupo. Bwana asifiwe. Kwa utukufu wa Mungu amelijitwalia. Amina. Wewe je, unaendaje? Yesu ndo anajua daraja lako. Yesu ndo anajua njia yako wewe. Hebu tufungue kitabu kimoja cha Isaya 53, alafu tukamwombe Mungu. Amina. Isaya 53. Kipindi mtumishi wa Mungu anaandaa neno, mimi sikuwa naye, watu kuulizana nini wanaenda kuhubiri. Bwana asifiwe. Kwa kusudi la Mungu naweza kutimia kwako, na ujumbe mimi niliopanga sio huu hapa. Bwana asifiwe. Ila tu Roho Mtakatifu ananiambia tuombe sana. Bwana asifiwe. Angalia sifa za Yesu ambaye anataka kutoa mzigo leo. Amina. Ushampiga shetani, umepiga hatua ya kukaribia Mungu. Mungu amekukaribia tayari. Kuna vitu lazima viweke sawa ili Mungu ajitukuze kwako. Bwana asifiwe. Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Anadharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika amechukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulidhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bwana asifiwe. Wewe mtu wa Mungu ulikuja asubuhi ya leo au mchana wa leo au dakika hizi hapo, tuko pamoja mpaka dakika hii. Ni kitu gani ambacho unakipitia Mungu na unajua kwamba hakiwezi? Yeye alikuja kama mche mororo, alijifanya kama vile si kitu, aliacha enzi kule mbinguni, akaja kwa ajili yangu mimi na wewe. Leo hii kuna nashika maiki hapa kwa sababu alikufa msalabani mtu mmoja anaitwa Yesu. Leo hii watu tumesifu sana, tumeruka sana mpaka jasho imetoka, ni kwa sababu Yesu alikufa msalabani. Sasa yeye anasema hivi, nilidharauliwa, nilitemewa mate, nilichukua masikitiko. Usibebe huzuni, sio sehemu yako wewe. Basi kama labda kuna kitu kimeenda tofauti na maisha yako, labda kwa watoto wanakuchanganya au mama anakuchanganya, mke anakuchanganya, usibebe huzuni, sio sehemu yako wewe. Basi ukibeba huzuni unajishusha mzigo ambao sio kwako. Basi ukibeba msikitiko, maana sio sehemu yako wewe. Kuna kitu umetafuta miaka mingi, unatamani kufika lakini hujafika. Usibebe huzuni, sio muda wako kuhuzunika, sio muda wako kubeba msikitiko. Basi sio muda wako wa kubeba laana. Basi Yesu anasema alijishusha laana, alijishusha kila kitu ambacho mwanadamu anapita, anajua kwamba si kizuri. Yesu alichukua. Ni mtaji wa kusumbua, nini kinakusumbua? Yesu anabeba. Basi baba yako anaweza kuahidi kitu fulani asitimize, usihuzunike. Mama yako anaweza kuahidi kitu fulani asitimize. Wewe ni mwanafunzi uko shuleni, kuna vitu unapitia, labda uko umefeli. Basi mwambie Yesu, Yesu beba kila kitu. Amen. Kwa kutoa, yani kwa vitu tunavyopitia, mwambie Yesu abebe. Amen. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba duniani Yesu anasema mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Amina. Yeye alishinda, sisi lazima tushinde. Bwana asifiwe. Amesema amebeba huzuni. Jamani, iko hivi, mtu mwenye huzuni hata mje kwenye sifa kama tumeruka sana. Amina. Kama yupo mwenye huzuni, maana yake yeye anasaidia tu wanaoruka, lakini ile mfululizo wa Kiroho Mtakatifu unakuta haukuwa kwake. Bwana asifiwe. Yaani anaonekana anarukaruka, lakini kumbe ndani yake hamna kitu. Amina. Aliyebeba huzuni, masikitiko, maana yake wewe unabeba, yani wewe maana yake unazuia nini? Nguvu ya Mungu isishuke kwako.
Amen. Sasa basi kuna wakati na majira ambayo hatujui. Maana anasema hivi, itakuwa kufumba na kufumbua tayari unyakuo unafika. Basi imagine kwamba anafika anakuta unasikitika, umebeba usikitiko. Anafika Yesu umebeba laana. Anafika Yesu umebeba huzuni, umeshikilia mwaka mzima, huachii. Hata kusamehe kwako kumekuwa shida. Kitu kidogo tu umeshikilia maisha nenda rudi. Basi ndio maana Yesu anasema muangalie yeye. Amina. Ukimwangalia mwanadamu, tumaini mwanadamu, mwanadamu leo anakupenda kesho anakuchukia. Basi sema tu watu wengi walipewa moyo wa kipekee. Amina. Unamkwaza leo kesho anakusamea, alafu maisha yanaendelea. Basi ni kweli mtumishi wa Mungu kuna kitu chochote anakuwa nacho, utakuta mtu wa kawaida. Lakini wengine washirika, mwalimu wa kwaya kusema kitu kidogo tu kwa kuelekeza, kukuonya, umesusa, umebeba huzuni. Basi kiongozi aliyeko mbele yako alikwambia jambo fulani, bwana wahi, bwana wahi ibada, lakini ukasusa, ukabeba masikitiko. Yeye anasema mimi nilibeba kila kitu, nikuja kama mche mororo. Basi Yesu, majira yaliyopita mwezi wa 5, mwezi wa 4 tuliadhimisha ni Pasaka. Basi amewapenda. Maana yake alichubuliwa, alikuja damu nyingi. Yesu pesa. Ni magonjwa yanatesa familia au chochote kinatesa familia, ni muda wa kumwambia Yesu. Amina. Sio muda wa kulibeba wewe, sio sehemu yako, utapasuka bure. Basi hasa sio majira ya kubeba mzigo mzito. Yeye anasema ni kama shimo. Basi yeye anasema kuna wale wanakaa vijijini wanaendesha baiskeli. Amina. Unakuta mtu mdogo amebeba nini mzigo mkubwa, au kwenye wale wanabeba mkaa hapa Dar es Salaam, naona wanabeba mkaa mingi, magunia mengi. Sasa yeye ni zaidi ya pale, maana yake anasema kila kitu tumpe yeye. Yeye anabeba. Basi ni mambo yaendi, mtu alikuahidi kitu fulani hakijatimia, mwambie Yesu beba, hii sio ya kwangu. Ni majira ya kumpa Yesu mwenyewe abebe. Amen. Sio wewe kubeba. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Simama pale ulipo. Maana tujaje kukaa. Amen. Simama pale ulipo. Yawezekana umeahidiwa vitu mbalimbali, umeambiwa jambo fulani, au madaktari wameshakwambia kitu fulani kwamba hiki hakiwezekani, lakini Yesu anabeba. Amen. Ni magonjwa yanakutesa, Yesu anabeba, anachukua. Bwana asifiwe. Madhabahu ipo, mchungaji wetu yupo. Amen. Jumapili iliyopita, Jumamosi iliyopita kwenye maombi ya mzunguko wetu wa maombi. Amen. Nilienda pale, kulikuwa na roho sasa inatembea juu yangu. Bwana asifiwe. Amina wapendwa. Tukimpiga shetani haachi moja kwa moja. Ndio maana tulianza na mstari. Mpigeni shetani naye atakimbia. Lakini akikukimbia dakika mbili anakupa shambulizi lingine. Bwana asifiwe. Ima baba niombee. Amen. Maana nilikuwa nauma, yani sisikii, yani sielewi kinachoendelea ni kitu gani. Ya, Yesu nakukutwisha wewe. Lakini kwa kuhani wa Bwana alikuwa karibu yangu, baba, hebu niombee dakika mbili. Akaweka mkono na kweli nikakaa vizuri. Basi kwa maana yake muda ule ilikuwa sehemu yangu yani ya mpito. Niko naomba kweli ndio, lakini kuna kitu kimekamata. Basi nikamwambia Yesu shughulika, namwambia mtumishi wako, fimbo yako, msa wako ndio huyu hapa. Amen. Ndugu yangu mtumishi mmoja anaitwa Joshua. Basi ukisoma kile kitabu cha Joshua mstari wa 10, sura ya 10 na mstari wa 25, Mungu anamwambia kwamba Joshua, uwe hodari na moyo shujaa. Basi ukisoma pale mbele kuna watu walikuwa wamepanga dhoruba kwake. Amen. Wafalme waliinuka wafalme kadhaa. Wale wafalme Joshua Mungu akampa maelekezo, akafuata yale maelekezo. Yale maelekezo akamwambia wakati kwa upanga, akapiga upanga, wengine wakatandika miguu juu, juu ya chini. Basi